Sasa mkubwa, hii ni mambo ya barabara. Uko kwa barabara, niko kwa barabara, tunaongea tunasikizana. Eh?
Hey, wewe hatuwezi ongea. Gari yako iko na shida nyingi, angalia insurance hauna, DL hauna.
Eh, sikatai, sikatai, iko sawa. Waja sikia, nisikie, tufanye aje?
Gari ni ya kuvuruta.
Waja nikupige namba moja, tengeneze hii mambo.
Ah, hatuwezi fanya hivyo. Hii kwanza naenda kukuitia breakdown wa kukute mpaka station.
Hakuna haja, mi natafuta hata unatafuta. Eh? Hii ni kitu tunasikizana.
For the safety of you na wananchi wengine, hii gari tunapeleka station. Hatuwezi fanya hivyo. We ngoja hapo hivyo kwa gari. Twende, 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 twende.
Ah, huyu amekataa.
Sasa nitakaje?
Sasa fanyaje? Plan B. Eh, si ndio? Asituharibie biashara, si ndio? Mimi namlete hivyo, tunamnyanyua, mimi nachukua hizo alafu, si ndio?
Sawa.
Sasa mkubwa, kama tuongea na
Mimi siwezi ongea na nyinyi. Siwezi ongea na nyinyi. Gari yako iko ni mbaya bwana.
tusikizane tu.
Gari yako. Haya, ala, wewe. Wewe, wewe. Ai, wewe. Wewe, I'm done.
Why I'm not? Why? Why? Napeleka askari. Wewe! Unakimbia kwa askari wewe? Brother, let me warn you for the last time. Hatuna the whole day hapa kudeal na kesi yako. We've been asking you the same question over and over, over and over.
Nasikiza, usikapoteze wakati, tuko na kazi zingine za kufanya.
Ndio afande. Sawa, wacheni basi niseme ukweli.
Tuambie.
Unajua hivi ndio kenye ilifanyika. Mimi napeleka nduthi hapo hiyo stage ya Kona Mbaya. Sasa leo tukiwa na marafiki zangu hapo tunafanyanga kazi ya nduthi. Tulisikia, tulikuwa tumekaa hivi tukasikia tu nduru, "Ui, ni wacheni, mtaniua, leave me alone, hata sikupendi." Sasa afande, mimi nakwambia kugeuka hivi kuangalia msichana wa wenyewe, eh? Msichana wa wenyewe alikuwa anatoka damu, amefura uso hivi. Kuangalia huyu jamaa, jamaa ameshika mshipi, unaona yule upande wa chuma wa mshipi? Jamaa alikuwa ameshika anampiga nayo kwa uso, anampiga nayo kwa uso, msichana anapiga anakimbia akipiga nduru. Sasa tu kwa hiyo harakati, eh? Tukakimbia kujaribu kumtoanisha kwa sababu alikuwa anaua huyo msichana. Huyo msichana angekuwa kwa news ya saa 1.
Excuse me, excuse me. Anadanganya, anadanganya.
Wewe sikiza, nyamaza. Sasa yako kuongea itafika.
Anadanganya gani? Anadanganya wewe kupiga huyu msichana ama yeye kukupiga? Anadanganya gani?
Hapo kwa kupiga bibi yangu. Bibi si ni wangu.
Nyamaza wewe, eh?
Nilikuwa wapi afande?
Ulikuwa hapo kwa msichana amepigwa anatoka damu na huyu jamaa.
Msichana alikuwa anatoka damu. Sasa si tukaona huyu jamaa aki a Mungu ataua huyu msichana. Huyu alikuwa anamuua. Tukaenda hapo tukajaribu kumtoanisha kujua kwa nini anapiga huyu msichana vibaya hivyo. He. Jamaa alitugeukia. Sema kuchukua hiyo mshipi sasa kuifunganisha na kuanza kutupiga. Na sasa tungefanyaje afande? Mimi kama nilichukua hiyo kama self defense, nikajaribu kujikinga. Kama si yeye ilikuwa ni mimi nikae hivi ama ni yeye. Ilikuwa moja wetu.
A minute, a minute, a minute. Kuongea ukweli, hawa wanaume wote umeona hapo, naweza wapiga mimi. Kuongea ukweli.
Mlifanya vizuri kuarrest huyu jamaa. Lakini sasa mngeenda muarrest, mumlete hapa ashtakiwe. Lakini sasa nyinyi mlikosea, mlichukua sheria mkononi. Sasa yeye ndiye amekuja akawashtaki, akakushtaki.
Jamaa shikiki.
But sasa unajua mahali problem iko ni huyu msichana ambaye mlikuwa mnasaidia, ambaye mlikuwa mnapigania, hajakuja kupiga ripoti, hajarudi station ama wala hajakuja kupiga ripoti akihitaji msaada. But huyu wakati umempiga amekuja hapa station kuomba usaidizi. And vile unaona saizi huu ni mlalamishi, wewe ni mshtakiwa. And we are arresting you for assault. So nitakufungulia mashtaka sasa hivi.
Na afande, hebu acha nikuulize, na kwani huyu kwani ana makosa? Mbona usichukulie makosa ya
Ndio nakwambia ana makosa. Fine, eh? Ameassault bibi yake. But do you see, wife hajakuja hapa kupiga ripoti.
Afande.
But yeye amekuja hapa kupiga ripoti wakati umempiga.
Afande, mimi hata naweza muuliza swali mbele yenu. Yenyewe kuongea kweli, bibi ni wako ama ni wangu?
Hapana, hata kama bibi si wangu. Acha nikwambie, siwezi kubali upige mwanamke nikiona.
Sikiza wewe. Okay, kama bibi ni wako, ndio nampiga.
Ni
Bibi yako ni mtoto wako mpige.
Hey, ni mtoto wako?
ni ni siku ni domestic.
Ni mtoto wako ndio nampiga.
Wewe, wacha kuongea pa kama mtu ambaye ametupa mbao. Hauna ruhusa kupiga mtu yote na wacha nikuone. Na in fact I wish naweza jua huu bibi ulikuwa unapiga akuje akushtaki ufunguliwe mashtaka. Ukishindwa na msichana wenyewe bala kumpiga, Mwache aende kwao. Sasa hiyo domestic violence tunataka kupigana nao mpaka ishe. Hakuna mtu atakuwa anapiga mwenzake. So nipatie jina lako.
Ona afande please, kabla uandike jina yangu, ni naomba tu kitu moja. I need to call my wife. Please, just one phone call.
Uko na right ya kupiga simu.
Afande, ongeza aje hapo violence in domestic nature of public health.
Hebu rudia vile umesema.
Domestic nimesema nini?
Sasa unaona mtu mko mnaleta hapa afande. Huu ni Fiat.
Utapona tu wewe.
Afande, ninaweza pigia watu wangu na hii.
Wewe.
Hiyo ina ya time. Wacha angalia.
Hello, hello, babe.
We, ulikuwa wapi mwenzako akizikwa?
Afande, nilikuwa na haja kidogo.
Mtu anakinabia unaenda haya haya wapi?
No sir, sorry sir.
Sasa ona unatufanyia kazi gani?
Sorry sir, haitarudia tena.
Ah. Haya mtu anaenda asubuhi anamaliza kila kitu. Ukienda kazi hakuna kwenda haya. Now look.
Sorry sir.
Hayo alubu ni ya nini?
Eh? Nafikiri ni huku nje.
Haya haya. Naenda haya haya haya. Haya kitu gani?
Sorry sir.
Kula biskuti asubuhi na breakfast.
Okay sir.
Wewe. Wewe.
Simamisha hiyo gari.
Huyu. Huyu ukimpata? Wewe.
Simamisha hiyo gari wewe. Simama hapo.
Habari ya madam.
Salama.
Nimepiga simu na boyfriend yangu nikuja kumbail out.
Alishikiwa nini?
Hajaniambia.
Ako kwa cell?
Ameniambia kwa huko kwenye anahojiwa.
Interrogation room? Oh. So utaenda hii next door. Kwa hizo corridor utaona tu mlango imeandikwa interrogation room, eh? Hapo utasaidika.
Hii mlango next after hapa.
Enda tu next door utaangalia hapo kwa corridor hizo mlango. Yeah.
Okay, asante.
Haya.
Karibu.
Sasa babe.
Wewe kaa, sikiza, kaa hapo chini. Kaa hapo chini.
Ai ai.
Wewe sasa ni mabosi wetu, kaa hapo chini.
Ai officer. Huyu ni bibi yangu.
Ati bibi yako?
Huyu ni bibi yangu officer. Believe it or not, huyu ni bibi yangu Precious.
Wewe ngoja wewe. Huyu ndio amesemana ukuje. Huyu nani? Unamjua huyu?
Mzee wangu.
Nimekwambia aje? Nimekwambia aje?
Ati mzee wako?
Ndio afande.
Na huyu mwingine?
Na mimi babes.
Huyu ni boyfriend yangu ndiye ananileleanga watoto.
Ai. Hapa ndio shida, hata huyu ndio shida hii yote iko hapa.
Ladies, what is our problem? Hmm? Una mume na watoto. Alafu una boyfriend. Why?
Huwezi kushika na bwana mmoja?
Madam ni hali ya kulea watoto.
Kulea watoto aje?
Ya kulea watoto, huyu si bwana wako, amesema bwana wako, huyu ni boyfriend yako.
Boyfriend yangu ndiye ananileleangia watoto.
Si unaona?
Ofisa, huyu ni bibi yangu. Precious, kwa hiyo ukweli sio ni bibi yangu.
Ngoja. Ngoja, ngoja. Mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa mzee wako.
Mtoto ni wangu.
Siongei na wewe. Mtoto ni wa nani?
Bwanangu anashindanga amenichapa kila siku na kujengi na pesa ya chakula.
Si niliwaambia afande? Si niliwaambia?
Sasa hivi ni kunichapa tu, boyfriend yangu ndiye ananipeanga pesa.
Si unasikia?
Na kama mtu anakuchapa, si wachane naye. Utashinda hapo.
Ndio wake ni kiboko.
Hai, afande, afande. Hapo kwa kusema nitamuua sikuwagi serious, ni mzaha mzaha.
Mambo ya domestic violence hainanga mzaha, usitubebe ujinga hapa. Hakuna mzaha hapa.
Huwezi piga mtoto wa mtu alafu unasema ati kumuua ni mzaha. Unataka umpige mpaka siku ile utamuua ndio ujue umemuumiza? Na wewe umesema ule ni mumeo, huu ni boyfriend yako. Hakuna kitu anakusaidia nayo, halishi watoto, lakini ameishi tu kukuchapa. Ushai kuja hapa kutafuta usaidizi?
Naogopa madam.
Na mbona huwezi mwacha?
Toka wewe. Ana majambazi. Kuja hapa. Kuja hapa.
Toka huko.
Kuja hapa. Ana majambazi. Una kidnap askari yangu. Eh? Unajua ni kinyume ya sheria? Na pia mnachukua kizuizi. Hii ni mali ya polisi. Amjui hivyo?
Hata hii insurance ya hii gari ime expire. Huyu jamaa hana driving license. Hao watu wamenifinya sana hapa ndani.
Ngali. Sikizeni hapa. Mna makosa first of all kukidnap askari, ya pili kuiba kizuizi ya serikali, ya tatu kuendesha ngali bila insurance ime expire. That's unroadworthy. Eh? Hata ingali inaonekana ni ya kuiba. Fanya hivi, mtazungumzia mbele.
Yetu mkubwa.
Weka kwa mtu.
Simama amuka, amuka wewe, amuka.
Pita, au na majambazi hao.
Umejifanya sana. Wamenifinya. Ingia huko tutawafundisha sasa. Enda huko ndani.
Tapia.
Weka hii watu.
Fanya hivi eh.
Yes sir.
Chukua simu, pigia breakdown.
Yes sir. Yes sir.
This car should be towed to police station.
Yes sir.
Alright?
Okay sir.
Kutana kwa mara moja.
Sir.
Yes.
Thank you sir. Nyinyi tutakutana na nyinyi huko station mtaona.
Naogopanga.
Kitu kama hii ndio inafanyanga mpaka hata watu wanauana. Sasa huyu bwana yako angepigwa auliwe, siwezi ndio kwa
Ofisa,
Ofisa, siwezi mpiga, inakuwa
kosa.
Nimesema unyamaze.
joke. Inakuwa joke, siwezi mpiga nimuue. Hata ni
Wewe si utulie uongee. Wewe mbona ndio unajifanya kirere unaongea? Si wacha jiongeleshe.
Nisaidiangi.
Oh, so hata akifa ni afadhali.
Unasikia?
Sijasema hivi.
Why don't you walk away? Mbona usiachane na yeye?
Ni vile ananichapanga.
So yeye ndiye amekuchapata hivyo leo.
Ndio
Now, today, now that you're here, I'll make sure umepress charges against assault sababu yake. Against him for assault.
Sawa madam.
By the way, I think wewe ndio unahatarisha maisha yako na hata unahatarisha maisha ya wanaume wawili. Sasa hapa tu kuja kupiga kelele. Huyu alikuwa amekuja ku bail out mtu wake. Si kusikia anakuja kukuona.
Oh, ngoja, ngoja ofisa, ngoja ofisa. Kama ni huyu, huyu ni rotten potato anaozea huku ndani. Huyu amefungwa.
Nani amemstaki?
Nimemripoti.
Kama umemstaki ende jela, pia mimi nakustaki uende jela.
Ndio babe. Sawa babe.
Hey, I'm filing a statement now.
Lakini hata hiyo, angalia, hata sawa wote wafungwe, nibaki na yeye.
Sawa babe.
Baki na yeye.
Eh?